Tarehe 13 mwezi Septemba itakukuta wapi wewe? Chagua ikukute ukumbi wa Eden Highland Hotel Mbeya mjini kwenye tukio la uzinduzi wa kitabu cha Ndoto ya Yatima, tukio lililoandaliwa na Tehila Foundation na Shuri Agrifarm Limited. Shughuli itaanza saa 8 kamili mchana hadi saa 4 usiku. Mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, huku tukiongozwa na kauli mbiu tambua thamani ya hazina zilizojificha ndani ya yatima. Usikubali kupitwa na tukio hili la kihistoria. Karibu tuzindue kitabu hiki kilichojaa visa vya kweli vyenye kuliza, kuchekesha na kuelimisha, pia chenye nguvu ya kubadilisha fikra na maisha ya jamii. Kwa hivyo viongozi wa serikali, watendaji wa maendeleo ya jamii, wataalamu wa afya, taasisi za elimu, kuanzia wanafunzi, walimu na wakufunzi, mnakaribishwa. Pia viongozi wa dini, wafanya biashara, waandishi wa vitabu na wachapishaji, nyote mnakaribishwa katika tukio hili adhimu. Na jambo muhimu ni kwamba siku hiyo vitabu vitapatikana kwa bei maalum. Kwa hivyo njoo ujipatie nakala yako, usaidie yatima na uandike historia ya matumaini. Upande wa burudani, MC wa taifa Mr. Washawasha, MC Pilipili atakuwepo kuzivunja mbavu za kila atakayefika siku hiyo. Unakosaje? Ikiwa unahitaji kudhamini tukio hili, unakaribishwa na unaweza kupiga simu nambari 0762182740 au 0767879459. Kuna tukio moja tu ambalo si la kukosa mwaka huu, uzinduzi wa kitabu cha Ndoto ya Yatima. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa Mwandandila Media World, huku machweo unakotazama ni machweo ya mwambao wa kata ya Kanga, na kwenye milima kule ni mwambao wa Mwambani kule. Huku ni kaskazini. Sasa nimetembea umbali mrefu kutoka kwenye kata hii hadi kufika kwenye ziwa la Magadi linalopatikana kata ya Kanga, wilaya ya Songwe, na hapa naelekea huku, kama mnavyoweza kuona kule, lile ni ziwa. Nitakapokuwa pale nitakujuza mambo kadhaa, ili ziwa lina sifa gani na kwa nini limeitwa hivyo ziwa la Magadi. Usitoke kando ya hapo kuweza kutazama. Mimi naitwa Hwae-n A Mwandandila, mwanadiplomasia kijana wa kale. Salia hapo na usiondoke, nitakujuza mengi. Nimebakiza hatua chache tu kuweza kupafikia. Mtazamaji wa Mwandandila Media Worldwide, nimekueleza mambo kadhaa hapa na ni jioni moja tulivu. Nimebahatika kutembea kama kawaida yangu na kuletea habari moto moto na habari mbalimbali. Nyuma ya kamera yuko dada Joyce. Nimesafiri kutoka Mbeya hadi wilaya ya Songwe, kata ya Kanga, kijiji cha Kanga, kuweza kuja kukujuza mambo kadhaa usiyoyajua. Umezoea kutembea vivutio mbalimbali, Matema, Mpanga Kipengere kule Njombe na Mbeya, maji ya moto Songwe, lakini Songwe kuna vivutio zaidi ya hivyo. Hapa nimesafiri hadi kutembea kuja kukuonesha maajabu kadhaa. Hili ni ziwa la Magadi. Tutakapofika pale nitakujuza mambo mengi sana. Na nimetoka jijini Mbeya kwa ajili ya kuja kuletea mambo mengi. Hili ziwa limeenda mpaka mbali kabisa kule, kameramani waoneshe kule, limekwenda kule, limekwenda kule na mpaka mbele kule. Kwenye level ya bwawa tunaweza tukasema limepita, kwa sababu hili unapo bado naendelea kukujuza sasa. Ziwa hili linaitwa ziwa la Magadi. Ndio maana unaona nimebeba hapa bwana. Nimebeba kijimfuko hivi na kopo ili nitakujuza nikiwa pale kwamba kwa nini nimekuja navyo hivi huku. Endelea kufuatana na mimi. Jina langu naitwa Hwae-n Mwandandila, mwanadiplomasia kijana wa kale. Na kwanza hili eneo lote unavyoliona hili kwa ukubwa, waoneshe upande wa kule, kule na kule jua linazama, zungusha huko. Hili ni eneo lililotengwa kwa ajili ya malisho, kwa ajili ya wafugaji kuchunga. Huko ni makazi ya watu kwa maeneo hayo, lakini pia upande wa huku kuna barabara ile inayotoka sasa Mbalizi kwenda Mwambani Songwe, na huku ndiko maeneo ya mbele kule, ukipita ili ziwa kwa mbele kule ni eneo la wafugaji, jamii ya Wasukuma, pengine na Wamasai wapo huko. Lakini kule mbele kwenye mnara kule unaonekana upande wa kule kule ni eneo linaitwa Tete, ni barabara ya kuelekea Ifumbo kama unaenda Chunya. Sasa endelea Fuatana na mimi na nikujuze. Kwa nini maeneo haya unaona majani yake hayaoneshi kama yanakuwa? Ni kwa sababu kuna ukame ambao umetengenezwa au kama jangwa kwa sababu ya magadi, chumvi chumvi. Kwa hiyo unafahamu kawaida kwamba maeneo yote yenye chumvi chumvi pia hata umeaji wake wa mazao hauwi mzuri sana. Lakini pia kwa hapa niliposimama, kwa sababu ya hili ziwa kuelemewa sana na magadi, pia maji yake yanatoa harufu inayotembea umbali kutoka hapa hadi kuweza kufika kule kwenye kijiji, yanatoa harufu, magadi yamezidi. Ukubwa wa ziwa kitaalamu kwa angalau kwa marefu, wataalamu wanasema inaweza ikachukua hadi heka zaidi ya 60, na nina hakika ni zaidi ya heka 60, lakini pia kwa mapana vile vile inaweza ikachukua hadi hekari 70 hadi 80 kwa upana huo. Kwa hiyo huku ni sehemu nyingine tena ya kivutio. Kwa haya tunakanyaga ni kama magadi haya sasa. Ni magadi la sio na kiwango kikubwa. Kwa hiyo ukikuta kuna magadi yale yanauzwa Mbeya kwa ajili ya kupikia mrenda, wale wataalamu wa mrenda wa bamia, ule mrenda wa shambani ule, magadi yanachukuliwa huku. Na unaweza ukaniambia hapo pia kwamba unataka nikuletee magadi au hapana, lakini huku ni sehemu ya kivutio pia cha utalii. Hapa tunakanyaga haya maeneo sasa, haya ni vumbi hili. Ngoja tuweze kufika huku tuone mambo yanakuwaje. Mtazamaji wetu wa Mwandandila Media, kama mnavyoweza kuona hili ni vumbi kabisa, lakini ni kwa sababu ya magadi, vumbi hivi nyayo hizo unaweza ukaziona hapo. Na hapa nakaribia muda mfupi tu kuweza kufika kwenye eneo hili, na lengo ni kukujuza mambo kadha wa kadha, mtazamaji wetu. Na kikubwa tu ninachotaka kujuza ni kwamba kuna sababu ya serikali kuweza kufanya uwekezaji katika maeneo kama haya ambayo yanaweza yakawa ni sehemu ya kivutio, lakini pia wataalamu wa masuala ya kimaabara, wataalamu kemia wa serikali na watu kadhaa. Kuna sababu ya kuweza kufika huku na kutuambia pia haya maji yanaweza yakafaa kwa ajili ya nini. Lakini haya maji pia yanachotwa. Sasa sijajua, inasemekana kwamba haya maji hayawezi yakafaa kwa ajili ya kuweza hayawezi yakafaa hata kwenye eneo kwa ajili ya kutumia kufyatua. Kwa nini? Kwa sababu ya magadi. Na safari yetu sasa ya mazungumzo yetu inaweza ikaanzia hapa. Haya ni magadi haya. Haya ni magadi, udongo ambao umelemewa kabisa huu. Udongo umelemewa kabisa. Haya ni magadi. Haya ni magadi, mtazamaji wetu. Na wacha tuzidi kusonga mbele, na nimekwambia nitakujuza mambo mengi tu ili uweze kufahamu. Ukiona udongo umekusanyika vitu kwa najua fuko. Sasa fuko sijajua kama huwa inaweza ikastahimili hadi kwenye maeneo haya, lakini wanasema majira ya kikuku huwa haya maji yanaweza yakatembea. Kuna mto mmoja ukiwa unatokea kule Mbeya, unaenda Chunya, unaitwa Mto Zila. Maji yake humwaga humu, na kisha haya maji huweza kutembea karibu kabisa na kijiji kule, yanaenda na yanatoka katika ziwa hili yanaenda tena katika mto Zila, afu baadaye yanaelekea mto Songwe huko kwenda Rukwa nafikiri huko. Naam. Haya mtazamaji, ukifika hapa hali ina change kabisa. Haya yote ni magadi. Haya ni magadi yote haya, na kitaalamu sitatakiwa kuweza kuvua viatu otherwise kwa sababu ya jinsi kulivyo. Ninakotaka kufika ni kule. Sasa kuna mambo mawili, aidha niende ama nisiende, lakini nimefika. Ziwa ni hili hapa unaolitazama, na wataalamu wa mambo wanasema kwamba ziwa hili kwa hali ya kawaida tu kabisa kwamba Maji haya hayatumiki kunyweka na mtu yoyote. Maji haya ukizamisha miguu yako au mikono yako yana uwezo wa kukatakata mikono yako kwa sababu ya magadi yake yamepitiliza. Kwa haya maji hayatumiki hata kunywa. Lakini haya maji pia hayatumiki kabisa kwa ajili ya kufanyia shughuli yoyote ile. Na unapoona kwenye ziwa hili hapa hakuna samaki yoyote anayeishi humu kwa sababu ya magadi yaliyopo hapa, mtazamaji. Na sasa ninarudi hivi punde tu. Unaweza kutazama hapa ni shop hii ambayo unaweza kujipatia kiatu kikali chochote. Wewe mfanyakazi wa serikali, watu wa migodini, unaona hapo kuna matravota, mabuti hayo makali makali hayo. Mali hizi hapa. Hiki kiatu ni cha mtumba, sio kiatu cha dukani. Tofautisha kiatu cha mtumba na kiatu cha dukani. Ni hapa hapa maeneo ya Kabwe. Wewe ukipenda kiatu kimojawapo hapa, watu wa mazoezi, kiatu hicho hapo, wale mnaopenda kutumia viatu vya matairi, au vipi bwana? Mzigo umesheheni kabisa hapa. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kwamba unapenda chuma gani, umeielewa. Kwa mfano kuna mali moja nimeipita hapa. Hii hapa. Bonge la mali, yani hivi navaliwa tuna watu wanaoenda kufanya vikao vya maamuzi katika chama, wajumbe ndio muda wao huu hapa. Bonge la kiatu. Sasa hii hapa unajipatia kwa bei ndogo kabisa. Wewe cha kufanya njoo status tag hapo kiatu gani umekielewa. Kisha baada hapo niambie Mwandandila, bwana, hiki kiatu nakitaja afu mimi nikuoneshe kwamba chimbo liko wapi. Utakuja utafurahia mali hapa, mali za kutosha sana. Sendo kali hiyo hapo unaiona hiyo hapo. Bei cheap kabisa, unajipatia kiatu bora, unavaa kwa bei nafuu kabisa, alafu mtoko wako wa kutisha. Chagua mali gani ambayo umeielewa, alafu sema na mimi hapo status, utafurahia. Mali hizi. Hizi hapa. Bonge la mali. Hizi hapa. Bwana, sawa. Wewe fanya hivi alafu mimi nitakujibu papo kwa papo. Au vipi bwana? Si vitu vyenyewe hivi hapa. Ah bwana, unafeli wapi? Usiniangushe mteja wangu. Wewe fanya hivyo. Travolta hii hapa. Kijana mtanashati, hii inakufaa. Smart wako uendane pia na uvaji wako mzuri. Changamkia fursa hii. Mali hii ni mpya juu kabisa muda huu hapa.